Sikilizeni niwaambie ndugu zangu nyinyi, inawezekana sisi hamtujui vizuri. Mimi mwaka 2007 na mwaka 2008 nilikuwa naendesha pikipiki kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa na kwenda nyumbani. Watu wa enzi hiyo walikuwa wananifahamu, nilikuwa na pikipiki kubwa 750 na inarejeta mbele. Lakini ninapokuambieni sijawahi kupata ajali wakati huo na wala sijawahi kunyanyasika. Maisha ya mwanadamu yanaanzia mahala. Lazima unaanza kwenye kidogo unakwenda kwenye kikubwa. Kwa hiyo epukeni maneno chonganishi ambayo yatawatoa kwenye reli ya kutunza amani ya taifa lenu. Labda niwaulizeni swali ndugu zangu. Miaka michache hapa nyuma kulikuwa kuna mikutano ya kisiasa ama haikuwepo? Rais Samia ameirejesha hajairejesha? Lakini baada ya kuirejesha mikutano, baadhi ya watu wanazunguka kumtukana tena huyo huyo rais aliyesema fanyeni mikutano ya hadhara. Je, hawa watu wana uwezo mzuri wa kufikiri? Wewe mtu akikwambia hivyo, akikwambia bwana bandari yako imeuzwa, ndugu zangu mnahitaji agenda. Leo Zungu amesema hapa mbunge, kina mama hawa, kuna mahali nimeona na nilimtuma mkuu wa wilaya, kuna mfanyabiashara mmoja niliona ameondolewa vitu vyake, amepigwa mpaka huku, ameumia mpaka huku kote, damu zinatoka. Nilimwambia mkuu wa wilaya, nendeni mkaangalie, na huyo mgambo aliyefanya hivyo mkamateni haraka, kwa sababu katika kuwapanga watu lazima tuwe na utu, na huo ndio anaosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama unaruhusu watu wanaumia, alafu leo unasema suluhisho ni kuwa chama fulani, hiyo sio kweli. Suluhisho ni kukamata huyo mgambo aliyefanya namna hiyo na kulipa huyu mtu ambaye amemwagia vitu vyake. Hilo ndio suluhisho na sio suluhisho jingine. Na mkuu wa wilaya, kuna mahali migambo hao wanasema ukitaka kutoka hapa utatoka, ukitaka kubaki lipa 100,000. Kuna sehemu. Na hao migambo wanaofanya hivyo wengine na wafahamu wapo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki mambo hayo, anataka jamii ya Watanzania na hasa wa Dar es Salaam tuweze kufanya kazi vizuri, lakini tupangane, kwa sababu Dar es Salaam ni jiji linalopaswa pia kuwa safi. Tupangane, lakini tufanye biashara kama alivyosema DC bila kuingiliana na watu wengine. Sasa mwingine anaamka asubuhi amepanga kwenda kupiga watu. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Watu imekuwa nongwa, wanapiga kelele kila mahali, wameamua kuanza kutukana matusi. Wameanza kusema rais Mzanzibari sijui nani wa Tanganyika. Wameanza kusema rais Muislamu, rais sijui Mkristo. Hebu niwaulizeni, Nyerere alikuwa dhehebu gani? Nyerere alikuwa dhehebu gani? Na alikuwa anatoka upande gani? Mzee Mwinyi alikuwa dhehebu gani? Mzee Kikwete dhehebu gani? Hayati Magufuli dhehebu gani? Kwa hiyo nchi hii Akishika Muislamu sawa, akishika Mkristo sawa. Tunachokihitaji ni maendeleo kwa Watanzania. Je, yapo hayapo? Tumewaambia hapa, nendeni pale Muhimbili pale muone. Juzi rais amepokea wageni hapa wa Afrika, wanaenda Muhimbili kuanza kushangaa mavifaa yaliyofungwa Muhimbili. Natamani mngeugua ghafla alafu mwende mtoke mpone. Msikae kimya mnapoonewa. Hata sisi huku viongozi tumegawanyika. Wapo viongozi walionyooka vizuri namna hii, na wapo wenzetu wengine nao ni wala rushwa nao vile vile. Kwa hiyo ukiingia kwenye mkono wa mla rushwa usiwachukie viongozi wote. Nili moja limejitokeza kula rushwa. Mkiniambia mimi, mkamwambia mkurugenzi, mkamwambia nani, tunashughulika naye huyo. Hata huku nako kuna wanadamu. Huku nako kuna wanadamu huku. Kama ninyi wenyewe tu mlivyo. Hapo nakuta bodaboda mmekaa fresh saizi, mko vizuri, bodaboda ya mchana, usiku mkwapuaji. Alafu mtu anasema mimi sipandi bodaboda kwa sababu madereva bodaboda ni wakwapuaji. Mkwapuaji mmoja ambaye ni bodaboda akikwapulia, usichukie bodaboda wote, bali bodaboda wote tuungane kumuonya huyu ambaye ni mkwapuaji, ili kiongozi tumpe muda mzuri wa kuplani mambo yake vizuri, apewe muda mrefu. Watu wanasema hapana, maisha yamekuwa. Jana nilikuwa naongea na mtu, bwana, unajua maisha bwana, maisha si magumu. Nikamuuliza, wewe mimi nakufahamu mbona tangu zamani, wewe ni lini uliwahi kuwa na hela wewe? Mimi nakufahamu wewe, ni lini uliwahi kuwa na hela? Ah, unajua, acha utapeli huo. Hujawahi kuwa na hela wewe, mimi nakujua. Mwaka 2018 ndugu zangu na 19, taifa hili lilipigwa na corona. Uongo kweli? Athari za corona zimeanza kuonekana miaka ya 2021. Na athari ya corona huwezi kuijua wewe kwa haraka. Mataifa ya wenzetu yalipigwa na corona, wakaamua kuanza kuminya uchumi ili sisi Afrika na mataifa mengine tuwe kama sehemu ya kulipa uchumi wao. Na ndio maana mnakuta baadhi ya vitu vikawa vinapanda bei, sijui mafuta. Watu wakaanza kumlaumu Mheshimiwa Rais, mafuta kwa nini hayapanda bei? Hebu niwaulizeni swali. Mihogo inalimwa wapi? Mihogo inalimwa wapi? Maembe yanalimwa wapi? Mahindi yanalimwa wapi? Pweza tunavua wapi? Mafuta yanalimwa wapi? Tuna kilimo cha mafuta Tanzania. Sasa Rais Samia unamlaumu vipi? Mwarabu kakaza kamba huko, alafu anakuja kumlaumu nani? Rais akasema hata kama mnapandisha bei, mimi nitakuwa natoa bilioni 100 kila mwezi ili angalau bei isiende juu sana. Mataifa wenzetu hapo walilia. Leo hii kinachotokea, mmeona baadhi ya maeneo mafuta napo mara yaadimike, mara hivi mafuta yapo. Lakini kinachotokea kuna uhaba kidogo wa dola. Sasa hili wenzetu wana sayansi ya uchumi wanaweza kulielezea vizuri ni kitu gani ambacho sisi tunapaswa kufanya nini, na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu naye anakazana kuhakikisha kwamba maisha kwa Mtanzania hayapati athari kubwa. Na ndio maana anasema tukazane, tujisimamie, tujitegemee. Wale wenzetu kule wakikaza, baadhi ya vitu hapa vitaenda. Kwa hiyo lawama, unapolaumu kitu, hebu jifikirie sana. Mimi niwahi kwenda kwenye nyumba moja nikakuta mwanamke hana mtoto. Mwanaume na mama mkwe wake wote wanamlaumu mwanamke. Mwanamke gani wewe? Mwanamke wa namna gani wewe? Uzai. Mimi kimoyomoyo nilikuwa nasikia.
Nikasema laiti wangejua. Baada ya muda wakaachana. Ndani ya miezi 7 mwanamke akawa mjamzito. Huko alikoenda kutafuta sehemu nyingine. Mwanaume akaanza, turudiane. Ndio turudianaje? Kwa hiyo kabla hujamlaumu mtu, angalia msingi mkubwa wa kumlaumu, unamlaumu katika nini?